Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala qul hadhihi sabili adu ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani. Wa qala aidan kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zetu Waislamu, kama tulivyosema hutuba yetu iliyopita, na leo hii ni hutuba ya pili, lakini anwani tutakayoitumia ni ile ile anwani ya hutuba ya kwanza. Anwani, kichwa cha habari ya hutuba ya kwanza imesema hivi kwamba kuharibika kwa ulimwengu kumesababishwa na Waislamu. Waislamu ndiyo sababu kubwa ya kuharibika ulimwengu. Walipoharibika wao Waislamu, maanake walitangulia kuharibika wao. Baada ya kuharibika wao Waislamu, basi na dunia ikaharibika. Kwa hivyo watu ambao watatengeneza hii dunia ni wale wale Waislamu. Na kama Waislamu hawakukubali kutengenea, basi na dunia katu haitotengenea. Kwa sababu hakuna watu waliopewa kitabu katika zama hii. Hakuna watu waliopewa kitabu eti cha kutengeneza dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wamejalia kwamba dunia hii itatengenea na watengenezaji wa hii dunia ni Waislamu. Na tunatoa mfano wakati wa Maka mtume kaja, dunia imeharibika sana, imeharibika sana. Tena imeharibika mara 10, dunia ilikuwa imeharibika kuliko ilivyoharibika hivi sasa. Huu haribiko tunauona sasa duniani. Basi wakati mtume anapewa utume, dunia ilikwishaharibika mara 10 zaidi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mwongozo wa kutengeneza. Na kwa bahati nzuri mtume aliushika mwongozo na Waislamu wakaushika. Kila aliyekuwa kisilimu basi alikuwa anasilimu kidhati na anamfuata kiongozi wake kidhati. Kwa kuwa kulikuwa kuna mshikamano baina ya Qur'ani, baina ya Mtume Muhammad na watu wenyewe wale wenye kusilimu, masahaba radhiallahu anhu, basi dunia ilitengenea. Lakini hivi sasa majukumu wamepoteza Waislamu, majukumu yao, wamepoteza dhamana zao, wamekuwa wao na makafiri fikra zao na taratibu zao zinalingana tu. Kwa sababu leo makafiri fikra yao yote imo katika dunia. Wako tayari kumuua mtu yoyote ambaye itakuwa ni kizuizi cha wao kupata dunia, wako tayari. Hii ndio sera ya makafiri. Lakini na Waislamu vile vile wako hivyo hivyo, wako tayari kumtia ndani ya shida mtu yoyote, ili mradi wakiona kwamba kuingia kwa shida huyu ndiyo mimi nitapata manufaa yangu ya kidunia, atafanya Muislamu. Kwa hivyo leo ukitizama Waislamu na waliokuwa si Waislamu wote wanashindana katika kuitafuta dunia, katika kuipata dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwagawa masahaba akawaambia, kuntum minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. Na wao waligawika vile vile. Katika masahaba wako waliotaka dunia na wako waliotaka akhira. Lakini wale waliotaka akhira walishikamana sawasawa na mtume mpaka kalima ikasimama. Makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuileta hii dunia, makusudio yake ameleta na kalima. Kalima inasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, au la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii kauli hii la ilaha illa Allah ndio aliyotakiwa mtume aitangaze kwa nguvu zote, na akaitangaza Akaitangaza. Sasa ile njia aliyopita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitangaza kalima ya la ilaha illallah, wale Waislamu waliokuwa na wao wanataka zirudi zama za Mtume, lazima wafuate njia ile ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuitangaza kalima aliitangaza Maka, akaitangaza, akaitangaza, akapata shida nyingi, akapata matatizo mengi, lakini mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile aliondoka pale Maka, alitoka ndani ya mji, alitoka ndani ya mji wa Maka akaenda Taifu. Kwa hivyo kumbe, baada ya kufika Taifu alipata matatizo mengi. Alipofika Taifu, makusudio ni kuwajulisha watu juu ya kalima ya la ilaha illallah, akawajulisha. Lakini kwa kusema kweli, wale viongozi wa Taifu wa wakati ule wote hawakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyowaeleza, mkikubali kalima ya la ilaha illallah nyinyi mtakuwa mabwana katika dunia hii, nyinyi mtakuwa na heshima kubwa katika dunia hii, kwa kuwa wa mwanzo mwanzo kuikubali hii dunia, hii kalima, na utukufu wenu hautohama mpaka kiyama kitasimama, nyinyi mtakufa hali ya kuwa bado ni watukufu. Kauli hii tunaambiwa na sie vile vile. Yoyote atakayeitetea hii kalima kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, kalima hii wanaoisimamia basi lazima wawe wanaamrisha mema na kukataza mabaya. Katika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nini? Aliizungumza kalima ya la ilaha illallah Maka, lakini ilipokuwa kuna shida akahajiri, akaondoka, akaenda Taifu. Na alipofika Taifu akaitangaza kalima hiyo hiyo, na akawaita makabila yote kwa kuwafuata kwamba jamani, kila kabila akazungumza nalo. Lakini kwa bahati mbaya makabila aliyowapelekea viongozi wale wote wakaikataa. Kwa hivyo na sisi kama tunataka tufanikishe jambo hili ili dunia ibadilike, Waislamu lazima waache mji yao kama Mtume alivyoacha mji wake. Kama Mtume Muhammad alivyoacha mji wake akahajiri akaenda sehemu nyingine akawafuata watu wa Taifu, na kama vile vile alivyoacha Mtume ndani ya mji wake masahaba wakwenda Ethiopia, na kama alivyoacha wakenda Madina, basi na sisi katika kuitangaza hii kalima lazima watu waache miji yao, waache majumba zao, waache wake zao, waache kila kitu chao, lakini wakaitangaza hii kalima. Leo ni jambo la ajabu, wale wanaotoka ndani ya miji yao kwenda kuitangaza kalima ya la ilaha illallah, basi wale ndio wanaambiwa waharibifu, wajinga, wajinga. Sasa kama wewe ukimtukana mtu ambaye kaacha mali yake, kaacha nyumba yake, kaacha kila kitu chake, anakwenda katika mji kuitangaza kalima ya la ilaha illallah, unamwita mjinga, basi ushamtukana hapa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile umeshamtukana Mtume na umeshawatukana masahaba, kwa sababu lau wangekaa ndani ya miji yao tu, kila sahaba akaamua kukaa ndani ya mji wake tu, hakuna aliyetoka, Uislamu usingefika kwetu. Kwa hivyo wameharibika Waislamu na dunia ndio ikaharibika. Bado hatujawa tayari, bado hatujawa tayari kuitumikia kalima ya la ilaha illallah. Na kwa nini inasema hivi kalima la ilaha, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kwa nini Allah anajitangaza kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye? Kwa nini? Moja katika sababu, Allah ndio kaumba dunia. Dunia hii kayote kaiumba Allah, tena kaiumba peke yake, hakusaidiwa na yoyote. Tunazungumzia, hebu tuitizame dunia hii. Dunia yetu yote hii ni sehemu kubwa, ni ardhi kubwa nzito, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka juu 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 juu, juu ya mbingu, iko juu, inaning'inia inaning'inia. Lakini kuning'inia kwenyewe hii dunia hii ardhi inaning'inia kwa mpango maalumu. Kwanza Allah hakuiwekea nguzo, hakuifunga kwa mnyororo, lakini iko mahali kaiweka ndani ya hewa, iko ndani ya hewa. Sasa wewe tizama, leo tukawaita wazungu, Na tukawaita masayantisi wa Kiarabu na tukawaita masasisi wa Kirusi, wote tukawaambia tunawapa kazi wausimamishe mfuko wa simenti, wausimamishe katika urefu wa futi 7 tu, wausimamishe ule mfuko wa simenti, usikamate chochote, usikamatane na chochote, lakini uwe unaning'inia katika hewa ule mfuko. Wao si wanasayansi, wana elimu, basi wausimamishe mfuko wa simenti uwe umekaa juu ya hewa, na halafu wauwekee njia ule mfuko uwe unapita katika ile njia bila ya kuguswa na chochote, bila ya kuharibika chochote. Na huu mfuko kama utapasuka, lakini bado ubakie pale pale katika mizania yake. Hawawezi, hawawezi. Lakini Allah dunia kaisimamisha, kaisimamisha kwenye hewa mbinguni, kaisimamisha kwenye hewa na ukubwa wake wote ulio, imesimama imestakari vizuri na inatembea, sio iko pale pale. Dunia inatembea, inakwenda katika sehemu iliyowekwa. Tena sio hivyo tu, sio hivyo tu, na katika hivyo inazunguka, inazunguka na inazunguka mizunguko aina mbili. Lakini pamoja na yote, tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiamrisha dunia kwa neno lake la kun fayakun mpaka leo, na ndani ya dunia Allah akaeka watu, ndio sisi. Baada ya kuitengeneza dunia, Allah akaeka na vitu vyake mbalimbali, na akaeka mimea, akaeka wanyama, akaeka na kila kitu ambacho anakihitajia huyu mwanadamu. Ndio sasa akamleta mwanadamu akae katika hii dunia. Na kama mwanadamu naye kama tunavyomjua ndani ya hii dunia, ndani ya hii dunia anafanya mambo mengi. Dunia hii mwanadamu anaichimba, anaitoa kokoto, anaichimba, anaitoa kokoto. Dunia hii anaichimba, anatoa dhahabu. Dunia hii anatoa almasi, anatoa fedha, anatoa chuma, anatoa shaba, anaichimba tu. Mwanadamu hii dunia anayokaa anaichimba tu, wala hajui katika kuchimba kwamba kunaweza kutokea madhara. Yeye ana tamaa ya mapato yake, ana tamaa ya dunia yake, yeye kazi yake kuchimba. Hata vile vijingi vilivyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hivi ndio vijingi vya kuiangalia dunia na kuitazama dunia isinesenese, basi vijingi navyo vinachimbwa vile vile. Watu wanataka mchanga ya kubidi kwamba wajengee majumba yao. Kwa hivyo sasa hii dunia inashambuliwa, mwanadamu anaishambulia. Yule anayetaka dhahabu anaichimba dunia, anayetaka fedha anaichimba dunia, anayetaka shaba anaichimba dunia, anayetaka almasi anaichimba dunia. Kwa hivyo dunia imeshajaa mashimo, lakini pamoja na kushambuliwa kote, dunia imestakadi katika mahali pake. La ilaha illa Allah. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba aabudiwe yeye peke yake, la ilaha, hapana mola afasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ameonyesha kwanza uwezo wake, ameonyesha uwezo wa kuumba na akaonyesha uwezo wa kufanya nini, wa kusimamia. Kaonesha kwamba yeye ni mwingi wa hikima, kaonesha kwamba yeye ni mwingi wa ilmu. Hakuna anayemzidi kwa hikima, hakuna anayemzidi kwa ilmu, hakuna anayemzidi kwa maarifa. Kwa hivyo ameiumba dunia, akawaweka watu na akaweka na vyakula vyao, na watu wanafanya wanapotaka juu ya hii dunia. Wengine wanaiziba kwa mabomu, wengine wanaiziba kwa kuichimba. Lakini pamoja na hayo yote, Allah ameijalia dunia haijabadilika mwelekeo wake, bado inapita mule mule ilimopangiwa, na bado wanadamu, huyu anajenga, anachukua dongo anajenga nyumba yake ya ghorofa 7, mwingine ghorofa 10, mwingine ghorofa 50, anachukua dongo kutoka hili hili duniani, lakini dunia yenyewe imestakari mahali pake. Kwa hivyo kumbe Allah lazima tukubali ni mjuzi kuliko wajuzi wowote. Allah ni muweza kuliko waweza wote. Allah ni msimamizi juu ya mambo yake kuliko msimamizi yoyote. Kwa hivyo kufuatana na hivyo, ametangulia Allah kwa ilmu, ametangulia kwa maarifa, ametangulia kwa kusimamia, ametangulia kwa huruma. Lau kama leo wanadamu wanapofanya kuichimba hii dunia, kama hamna elimu ya Mwenyezi Mungu, Hii dunia ingekuwa haipo tena, kwa sababu imejaa mashimo, imejaa takataka, imejaa kila kitu, lakini imestakari. Kwa hivyo la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume ndio alikuwa anatangaza hilo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kutokana na elimu yake, kutokana na hekima yake, kutokana na maarifa yake, basi haki ya kuabudiwa ni yake yeye peke yake, kwa sababu haya anayoyafanya tuliozungumza machache juu ya hii dunia tu, hakuna anayemsaidia wala hakuna aliyemkosoa kaambia, hapa bwana, itakuwa hivi, bora ungefanya hivi. Kayafanya peke yake. Na hata huyu mwanadamu naye vile vile kaumbwa na Allah, hakuumbwa na mwingine, kaumbwa na Allah vile vile. Na ndio akamwambia baada ya kumuumba, akamwambia sasa, tambua la ilaha, wewe hakuna mola mwingine uliye naye ila ana, isipokuwa mimi. Kwa hivyo ndugu zangu, wenzetu waliitangaza kalima. Walipoitangaza kalima, Allah akawapa utukufu. Na leo madhambi yanayofanywa yote na mabalaa wanayofanya watu wote ni kwamba hawajatambua kwamba la ilaha, hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni juu ya watu waitizame ilmu ya Mwenyezi Mungu, watizame usimamizi wa Mwenyezi Mungu, halafu wawaambie kwamba la ilaha, hakuna mola apasiye kuabudiwa kwa haki ila Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa basi, Mtume kasema atangazwe Allah, na Mwenyezi Mungu kamwambia Mtume, waambie kwamba wamtangaze nani? Wanitangaze mimi, Allah wao, wanitangaze mimi. Na Mtume akasema balighu anni walau aya, zizungumzwe sifa za Mwenyezi Mungu, izungumze uwezo wa Mwenyezi Mungu, izungumze haki ya Mwenyezi Mungu. Kama Mtume kasema tena basi katika hii tablighi yenyewe, balagha yenyewe, balighu anni walau aya. Waislamu mpaka Mtume kasema walau aya, hata aya moja. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu, ili ulimwengu huu utengenee, unatakiwa umtangaze Mwenyezi Mungu, umtangaze Bwana Mtume, uitangaze kalima ya la ilaha illallah hata kwa aya moja. Watu watakapojua kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na wakaofahamishwa, wakaoneshwa utukufu wa Allah wakaoneshwa nguvu za Allah, wakaonesha elimu ya Allah, wakaoneshwa hekima ya Allah mpaka ikakaa ndani ya akili zao, basi na wao watakubali kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Leo mtu tunamalizia anaabudu sanamu. Sanamu hii kaitengeneza yeye mwenyewe, kama ya udongo, kama ya chuma, kama ya shaba, lakini kaitengeneza yeye mwenyewe. Anamwabudu mtu ambaye aliyeumbwa kama yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajaelewa utukufu wa Allah, hajaelewa hikma ya Allah, hajaelewa maarifa ya Allah, hajaelewa dhamira ya Allah. Pengine hata yeye hajajielewa kwamba yeye kaumbwa na Allah. Vipi ataacha kufanya kufuru? Kwa hivyo ndugu zangu, tuyachukue maneno ya Mtume. Kuntum ya Allah, kuntum khaira umma, nyinyi ndio umma bora. Ukhrijat linnasi, mmetengwa kwa ajili ya watu, mmetolewa kwa ajili ya watu. Waislamu, Allah anasema ukhrijat linnasi, Waislamu nyinyi mmetolewa kwa ajili ya watu, nyinyi mpate shida, nyinyi mtoke mashariki na magharibi, muache miji yenu, mwende katika miji ya mbali kuitangaza kalima la ilaha illallah na kumtangaza Muhammadu Rasulullah. Mutoke muache miji yenu, mwende sehemu mbali mbali. Mtakapofanya hivyo, basi Allah ataibadilisha dunia. Dunia baada ya kwamba nyinyi sasa mnapata tabu mnaitaka dunia, lakini mkifanya fikra ya Allah, mkafanya fikra ya dini, Allah anasema in tansurullaha yansurukum, na yeye atakunusuruni nyinyi. Na tena kuwanusuru Allah maana yake atakupeni ukhalifa kama mtaitumikia dini kalima ya la ilaha illallah, basi zawadi mtakayopata kwa Allah atakupeni ukhalifa. Nyinyi ndiyo mtakuwa wenye kuitawala hii dunia na mtaiendesha nini, na hakuna mtu ataleta fotofoto juu yenu. Lakini intansurullaha yansurukum, kama mkinusuru dini ya Allah na yeye atakunusuruni. Kwa hivyo sisi tubadilike na tubadilishe.
Badala sisi ya kupambania dunia, tusipambanie dunia. Sisi tupambanie fikra ya dini, tupambanie kumtangaza Allah, tupambanie kalima ya la ilaha illallah. Halafu hii dini na haya maarifa na hii dunia Allah ataileta kwetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.